Tumeleta teknolojia mbalimbali ambazo wakulima waweze kuziona ili waweze kuzitumia kwenye mashamba yao na kwenye familia zao huko nyumbani. Hivyo basi tutaanza na hii teknolojia ya kwanza ya kuhusu kilimo cha mboga mboga. Kilimo hiki cha mboga mboga tunatumia teknolojia ya mabadiliko ya tabia nchi, kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Hivyo basi kutokana na mazingira yetu yaliyopo sasa hivi kwamba tumekuwa sehemu nyingi maji yamekuwa ni shida kwa wananchi, kwa hiyo kupata mboga imekuwa ni shida. Hivyo basi tumeamua kuleta teknolojia hizi ambazo ni nafuu kwa mkulima na anaweza akalima sehemu yoyote ile. Pia anaweza akalima hata akiwa ana eneo kubwa, hata akiwa amepanga. Hizi mboga zetu tunazolima, tunawashauri wakulima waweze kutumia madawa ya asili na mbolea za asili. Hatushauri kuweza kutumia kemikali mbalimbali za viwandani na mbolea za viwandani. Hivyo basi mboga zetu zinakuwa ni salama kabisa na hazina madhara yoyote na unaweza kuzitumia kwa muda wowote ule. Madawa ya asili tunayotumia kwenye mboga zetu ni aina mbalimbali za mimea ambayo inapatikana kwenye mazingira yetu ya hapa nyumbani. Tunachukua, tunaweka bomba letu linakaa hapa katikati, alafu ndio tunaweka kokoto hizi kwa ajili ya kuweza kuruhusu maji wakati wa kumwagilia, ili mimea yetu tutakayoipanda pembeni iweze kupata maji kutoka hapa juu, kwa sababu ukimwaga maji juu hayawezi yakafika chini. Hivyo basi mimea yetu haiwezi kuweza kupata maji. Unapanda kutoka mmea mmoja kwenda mmea mwingine sentimita 15, na mmea wa chini yake inabidi uweke alama ya V. Tuna teknolojia nyingine ambayo tunaita bustani ya hewani. Bustani ya hewani ni kama hii hapa, ambayo unaweza ukaitengeneza hata kwenye ua wako ambapo hamna eneo pale la kuweza kulima bustani na eneo la kuweza kupanda vitu vyovyote. Kwa hiyo unachotakiwa ni kufanya ni kutengeneza kichanja cha miti au cha mbao au mabanzi au kitu chochote ambacho kinaweza kikaweza kukaa na kutunza udongo. Baadaye unachukua udongo wako unachanganya na mbolea vizuri, unauchanganya katika ratio ambayo ya udongo 2 na mbolea 1. Baadaye unaweka, kabla ya kuweka udongo wako kwanza unatanguliza nyasi kavu chini yake. Baadaye tunakuja tunaweka udongo. Tukishaweka udongo ndio tunakuja sasa tunapanda zile mboga zetu. Kwa hiyo unaweza ukapanda moja kwa moja kwa kutumia mbegu au ukawa umeotesha miche pembeni na kuja kuipanda. Kwa hiyo hii bustani yako itakuwa tayari na unaweza kuanza kuja kuitumia. Pia inasaidia zaidi ukiwa na bustani kama hii, hata kupata wadudu inakuwa ni kazi kidogo, kwa sababu inakuwa iko juu. Kwa hiyo wadudu wengi wanakuwa hawawezi kufikia kwenye bustani, na bustani yako itakuwa nzuri kwa sababu itakuwa inapata hewa vizuri na itaweza kushamili na kufanikisha mavuno mengi. Hii hapa mnayoiona ni bustani ya jikoni. Tunaita bustani ya jikoni kwa sababu bustani hii inapandwa karibu na jiko au karibu na nyumba. Pia ni kwamba inatumia maji yanayotumika nyumbani, haitumii maji mengi, kwa sababu kumetokea na sehemu nyingi kwamba kumekuwa hakuna maji ya kutosha. Hivyo basi ukiwa na bustani hii unaweza ukailima sehemu yoyote na mahali popote pale. Kwanza haichukui eneo kubwa, inachukua eneo ndogo na unaweza kupata mboga nyingi ambazo zinaweza zikakusaidia kwenye familia yako ukala, na nyingine unaweza ukagawia majirani, na nyingine hata inawezekana ukaja ukauza na kupata kipato kwenye familia. Hivyo basi bustani hii inatumia maji kidogo sana, na inapotengenezwa ni kwamba tunachukua udongo tunauchanganya na mbolea kwa lesho ya udongo 2 na mbolea 1. Tukishauchanganya ule udongo, ukishachanganyika na mbolea vizuri, ambayo mbolea hiyo ni ya samadi au mbolea ya mboji ambayo imekaa vizuri, baadaye tunanyunyizia maji na tunaulowesha ule udongo, tunauchanganya kama vile unafyatua tofali zile za simenti.
Hautakiwi uwe umeloa sana. Pia tunachora duara letu katika hii eneo kwamba inategemeana sasa tunataka ni ukubwa wa size gani. Tunaweza tukatengeneza kuanzia sentimita, kipenyo chake kikawa sentimita 75 mpaka sentimita 300 ambayo ni mita 3. Una uwezo wa kutengeneza hiyo bustani. Hivyo basi, baada ya kutengeneza hicho kipenyo chako ni kwamba unatafuta matofali ya kuchoma, matofali ya bloku, au ukatafuta magogo au kitu chochote ambacho utakipanga pembeni ya ule mviringo wako uliouchora chini, ambapo katikati yake tutakuja kujaza udongo, na katikati kabisa ya center, katikati kabisa ya hilo duara lako tutachora duara jingine dogo ambalo ni la diameter ya sentimita 30, ambapo tutazungusha na tutaweka fito ambazo zitakuwa za futi 4 kutoka chini. Baada ya kuzizungusha zile fito na kuzifunga vizuri na kuzishindilia chini, tutajaza udongo kuanzia pembeni tulikoweka uzio wa mawe au matofali mpaka pale kwenye zile fito, tutajaza udongo ambao utakuwa umekaa kama kichuguu. Pale katikati kwenye ile duara ndogo ya sentimita 30 diameter yake, pale tutaanza kutaweka kwanza nyasi kavu chini ndoo moja ndogo, alafu tutakuja tena kuweka mbolea ya samadi ndoo moja ndogo, tutakuja tena kurudia tena nyasi kavu tena ndoo moja ndogo, tutakuja kuongeza tena juu yake tena mbolea ya samadi ndoo moja ndogo, tunakuja kumalizia na nyasi kavu tena juu. Hiyo itatusaidia ni kwamba pale katikati wakati wa kumwagilia tutakuwa tunamwagilia pale katikati kwenye duara letu ambalo lile la sentimita 30 ambalo litaruhusu maji yaweze kupenya chini, yaende chini kabisa na yaweze kusambaa pembeni na kuweza kupooza hii bustani yetu. Na bustani yetu muda wote itakuwa iko baridi kabisa na itaweza kupumua na kuweza kupoa. Na huku pembeni kwingine tutakuwa tunaendelea kumwagia na tutaweka matandazo kwa ajili ya kuweza kupata unyevu unyevu mbalimbali.